We guys, ukiangalia hii post ni ya 1 hour ago na Kanyari anasema
Sikudhania Betty Bayo one day atakufa. Hata mimi nilikuwa nimetoa mahari. Nitampenda Betty Bayo akiwa hai na akiwa amekufa, na nitampenda forever and forever. Hata kama nitaoa, I will love that girl forever. Hata sijui kama nitapenda bibi yangu kama huyo.
Wewe wachana na maneno ya Betty Bayo, hata hakukuwa bibi yako, alikuwa mke wa Tash. Hizo porojo zako zinatubo. You love Betty because she gave birth to your children. However, you failed to provide a safe and peaceful home for her kids, for her and her kids. So she moved on but honored you as a father, hence allowed you to see the kids. You then become an ex and Betty moved on to build her life. You seem to be filled with guilt for the marriage failure. You really need to heal and move on so God can bless you with another chance at love. No woman will want to come in your life to compete for your love with a dead ex-wife. The best way you can honor Betty now is by continuing to take care of her babies. Continue talking until you heal. You are a good father and you deserve applause, Prophet Kanyari. Alikudanganya atarudi. We tulia sasa, toa mambo ya matanga social media, tuko mbele uchunguzi. What's your point exactly? Ulitoa mahari ama ni idhigi na ukarudishiwa? 'Cause in Kikuyu culture, a woman can never be married by two men. It's like hako healing process, Betty, every time. I will love you with your kids, babe. Hizi ni maneno ya mtu baada ya kujua kuwa kiburi haipeleki mtu mahali. Memories are what pains most. Kwani kuna uhusiano kati waliokufa na walio hai? Kwani utapenda msihule? Woi, let her rest bana. Even your own sis haukuwa unapost hivi. Eish. Keep being strong, it is well. Betty ni kama ndiye alikuvunja ungo, hii obsession ni noma. Sasa umeanza kubo. Niowe na kupenda. Yeah, it shows you really loved her. That's why she will always cherish her memories. Anyway, it is well. Red flag ya kwanza ndio hiyo. Talking is a therapy. It shall be well. Oa Kawira na utunze watoto wako. Let Betty be. She found peace in Tash and let the will of God be in his hands and rest. True love. Ile kitanda Betty alilalia haiwezi laliwa na mwanamke mwingine since waachane. Respect, man of God. Utashinda na kitu moja. Ni hivyo sasa. Unahubiringi lini huku? Kwenda huko. Keep your children safe. True love lasts forever. Keep pushing, Mr. Kanyari. Shushu Wachira ako huku. Assalamu alaikum. Kanyari, wewe ni kama a thorn in a flesh. Yaani unauma unaumauma tu. Just let Betty rest in peace. Hakuna mtu alikuwa anafikiria Betty anaweza kufa this young, but it has happened. Just cool your memos to her day by day. Accept it as happened and pray that God will give you a long life to care for Danny and Sky. Together with the other man, those kids are in safe hands. Just be strong and stand tall. Now take the kids, eh? The difference between bar... Oneni huyu mzee, si move on.
But kwa interview alisema hakutoa mahari woye. Anyway, take heart Prophet Kanyari. Pole, but you didn't value her when alive. Sorry, it's very late, eh? Just let her rest. May the consolation of the Lord cheer up your soul. Thank you for setting an example widely for many to see. You are petty, una discuss someone's wife. Unajua vile Tash feel kweli. We mubaba, ubiri vitu zingine, tiga kinywa. Kama huku Eldoret, mabibi wazuri wako. Nikujie Kanyari. Mpelekeni hosi achekiwe akili. Achana na Betty apumzike kwa amani. Kwani screenshot zimeisha? Hatutapumua huku kwa Betty akifa ndio ulianza kusema watoto. Mbona hakiwa hai hujawahi tuambia mambo ya watoto? So jipange na uachane na familia ya Betty ianzishe maisha mengine na Tash Mutano. Na huyo mama amecheka hapo mwisho, amecheka nini? Utakuwa sawa, healing process. The moment you said kama singekuwa napenda Betty, hawa watoto singewasaidia. I gave up on you bure kabisa. Regardless of Kikuyu culture, mwanamke hawezi tolewa dowry na wanaume wawili. According to Betty Bayo, she said that they already refunded the money you had paid to her parents, which is kuhanda hithagi. So just clear the hair and stop discussing this matter for the sake of your kids. You mean their mother was a professional, oh? Unataka kuonyeshana aje ukisema ulikuwa umelipa dowry? Mbona usemi ulirudishiwa? Stop this nonsense, move on. Watoto ulirudishiwa na hakuna mtu alikuforce, and if umechoka sema tu instead of being obsessed. Funga mdomo, hakuna mtu ako na kazi ya vipindiri zako. Unapayuka nini? Aha. This is Betty and she was already explained what happened about the dowry matter. Hata mimi nilishindwa kuoa tena. Kanyari ni miezi 2 tu uanze kukimbizana na Kawira. Pole sana Prophet. Sometimes love hurts the most instead of making one happy. Si utunyamazie wewe, hata tushasahau hii maneno, kwani hauna topic ingine? Wacha watoto wa heal please. You post a lot and it will be hard for them to heal. Enough. Kanyari, kupata mtoto na mtu si eti ni chorus utashinda kuomba kila siku kila saa. Betty Bayo. Taja watoto, leave Betty to rest in peace. Ingia tu siasa udanganye watu. Watu wanapenda uongo. Badala uhubiri unaongelelea bibi ya mtu mwingine kwa madhabahu. Very good. Kanyari, take care of your children. Stori za Betty ndio utakuwa ukihubiri nazo. Na kitambo hatukuona ukimtaja. Koma Betty kabisa, alale salama. Let her rest. Wewe endelea kutuma pesa. Watoto wako na shushu, wakifika 18 watakam. Mbona alifanyiwa ruracio mara mbili? According to Kikuyu culture ni Mogiro, warudishe mahari. So guys, what do you think about Kanyari? Unaona ni kama Kanyari ni kama ako depressed ama is it a kind of healing? Is it a kind of mourning? Kindly let me know at the comment section, man.